Halo, habari? Nani alikwambia kwamba ndoa inadumishwa na makisi na mahagi? Ndoa inadumishwa, yaani kudumu kwa ndoa ni kuagiana, kukisiana, kutoana auti, vitu kama hivyo, kukeana. Nani amekwambia? Mimi napenda kufundisha vitu ambavyo viko kiuhalisia. Tusidanganyane. Tufundishane vitu ambavyo viko kiuhalisia. Ndoa haidumishwi na makisi, ndoa haidumishwi na mahagi, ndoa haidumishwi na outing. Kwa upande mwingine hivyo vinachangia kwa kiasi, lakini sio kwamba ndo muundo mbinu wa kufanya ndoa idumu, ndoa isimame. Chanzo kikubwa cha ndoa kudumu ni hizi hapa hapa hapa. Ninavyoongelea hivyo inamaanisha kwamba ndoa inadumishwa na msingi wa pesa. Nadhani hapa naongea na wanandoa na ambao wanajipanga kuingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa msipokuwa na msingi wa pesa au msingi wa hela, lazima upendo utakuwa haupo. Japo wanasema upendo wa kweli sio pesa, lakini nawaambia kwamba bila pesa hamna upendo. Hebu ndani mmoja hapa akose pesa au wote mkose pesa, muone kama mtapendana humo ndani. Muone kama ndani hamta pigana pigana. Jamani, pesa ndo kila kitu. Pesa, pesa ndo kila kitu. Kwenye ndoa, unavyoingia kwenye ndoa usizanie kwamba uliyoyakuta uliyoyatoa kwenye uliokuwa mnaonyeshana kipindi cha uchumba utayakuta kwenye ndoa. Kwenye ndoa ni mipango mezani, mipango hapa, ndio utaona ndoa yako inadumu. Lakini kama unakaa unasema ndoa, mimi napambana kumkea mume wangu, kumbusu, kumkisi, namkea mume wangu, sijui tutoke outing, kumfanyia surprise. Watoto wa siku hizi surprise, nimfanyie mume wangu surprise, nini vitu vizuri vizuri ndio nidumishe ndoa yangu. Ndoa ni hapa. Bila hapa maelewano yanaisha. Huo ni uhalisia. Sifundishi kitu ambacho mimi kwa kugushi au sifundishi vitu ambavyo ushabiki navyo. Ndoa ni hapa. Zikiwepo hizi hapa ndani lazima kutakuwa na amani. Sababu mkiwa na hela mtapanga. Hata hizo outing lazima muwe na hela. Mkula vizuri lazima muwe na hela. Mkae vizuri muongee mcheke na mume wako lazima kuwe na hela. Hela isipokosekana lazima ugomvi utakuwepo. Mwanamke ataanza, mbona chakula hela matumizi uachi? Mbona watoto hawajalipia ada? Mbona mimi ndani sina chakula hamna? Haya, utaniambiaje kwamba ndoa, msingi wa ndoa ni hela? Kwa sababu hela ikosekana ndani lazima ugomvi utaanza. Mwanamke ataanza, utoe hela matumizi. Baba, mbona watoto nanilii ulipi ada? Baba, mbona matumizi hamna? Na hata chakula cha chumbani kitapungua. Chakula cha chumbani hakiwezi kwenda vizuri kama hizi hapa hazipo, hizi. Nataka nikwambie mwanaume unanisikia hapa mahali hapa, ili mke wako awe na amani, Ndoa yako ina amani, watoto ina amani, ni hapa. Mwanamke unanisikia mahali hapa, asikudanganye mtu eti ndoa sio hela. Ayo mwanaume akose hela, tuone kama amani itakuwepo ndani. Jamani wanawake, ndio maana anasema masomo yangu mengi nafundisha wanawake tupambane kutafuta hela, tupambane kuwa busy. The same na wanaume, na hata wanaume. Usikae ukasema eti ndoa yangu inadumishwa na madavidavi, ndoa yangu sijui au madavidavi yanapatikana vipi bila hizi. Somo langu mimi sio refu sana, namaanisha kwamba ndoa bila mipango ya hela haiwezi kufika mbali, haiwezi kuwa na amani. Amani ya ndoa inaanzia hapa. Tuweke mipango mezani, mama weka mipango mezani, tupige mahesabu, tujue tunafanyaje, tunaanzia wapi, mama tunaanza biashara gani, mama tunafika hapa, baba tunafika hapa, hapa. Mtaona ndoa yenu itakavyodumu. Mkiwa na hela mna kinachoshindikana. Hizo outing mtatoka. Kula vizuri mtakula. Watoto watasoma shule zozote mtakazotaka nyie. Mama kama unapenda kuvaa utavaa nguo yote unayotaka wewe. Lakini hichi kikikosekana, hichi, amani ya ndoa itakosekana, amani ya watoto itakosekana. Somo langu nimeongea vitu vingi sana, maanisha kwamba msingi wa ndoa sio madafidafi, sio outing. Msingi wa ndoa ni hapa. Tujifunze kukaa na kutafuta hela kwenye ndoa zetu. Tusikimbilie kwamba eti kwamba ndoa inaundwa na outing, surprise, sijui zawadi. Lazima hii ianze, hii hapa ianze, hii ianze. Okay, thank you. Nadhani mmenielewa. Mungu awabariki sana kwa kunifuatilia. Nawapenda.